Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu kwamba hapa ni sehemu salama ya wewe kuweza kupata taarifa pamoja na story mbalimbali, na cha kufanya ni rahisi sana, ni kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video itakapowekwa. Na kwa siku hizi mbili tumekuwa tukishuhudia vitu vingi sana kutoka kwa JUX, na ikiwemo mrembo ambaye yuko naye, na hilo ndio gumzo kubwa ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya JUX kuonekana na mrembo mwenye asili ya Asia, wakionekana wanakula bata, wameweka pozi la kimahaba na vitu kama hivyo. Maswali yakaanza, je, huyu ni mpenzi wake JUX? Huyu ndo mrithi wa Vanessa au vipi na vipi? Mambo mengi yakawa yanaongelewa, ukizingatia kwamba JUX na Vanessa waliweza kuconfirm kwamba wameachana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana milango ikawa wazi kwa JUX kuweza kupata mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana basi JUX akawa amemchukua mrembo huyu mwenye asili ya China akampeleka moja kwa moja kwenye vacation Serengeti na kwenye mbuga za Serengeti, na kitu kama hicho kimeweza kuwashtua watu wengi sana, kwa sababu imeonekana kama JUX amekuwa na mtu mwingine haraka sana, na ikawa maswali yanajiuliza kwamba huyu ni mpenzi wake, je, ni modo anashoot naye na vitu kama hivyo. Lakini jibu limeweza kupatikana kwa sababu mmoja kati ya watu ambaye JUX alikuwa nao huko mbugani ni rafiki yake wa muda mrefu sana na waliokuwa kwenye kundi la Wakacha anayefahamika kwa jina la Cyril Kamikaze. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cyril ameweza kuvunja ukimya au ameweza kutoa detail bila kujua kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mrembo huyo ambaye JUX alikuwa naye muda wote wa mbugani. Cyril aliweza kushare picha ya JUX na mrembo huyo pamoja na yeye mwenyewe wakiwa wamesimama kwenye gari, na akaweka caption iliyokuwa ikisomeka kwamba wapembeni kaomba awe private, namba imeshindwa kuwa nne kwa spotlight, kaka kaanza na mimi natoa lock ya private soon, akamtagi Juma JUX. Japo ameongea kwa kodi, lakini alikuwa anamaanisha kwamba kuna mtu wa nne ambaye alitakiwa awepo hapa, ambaye sisi tunaashumu ni mchumba wa Kamikaze, lakini kwa sababu huyo mwanamke ametaka kuwa private, basi hajamweka hapo. Lakini JUX ameamua kutokuwa private na kuonyesha kwamba yuko na mtu huyu ambaye yuko naye kwenye picha. Akaandika kwamba kaka kaanza na mimi nitatoa lock ya private soon, akimaanisha kwamba JUX ameanza kumuonyesha mpenzi wake huyo, lakini na yeye soon ataweza kumuonyesha mpenzi wake ambaye alikuwa pembeni na hajaonekana kwenye picha hii hapa. Ndio maana akasema kwamba ilitakiwa tuwe wanne kwa spotlight na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwenye sehemu ya comment kulikuwa na majibizano fulani ambayo yaliweza kutupa ishara pia kwamba inawezekana huyu kweli ni mchumba wa JUX. JUX akaweza kucomment akaandika, wewe si mzee wa private, lakini Cyril akaweza kujibu akaandika, kaka, muda si mrefu natoa hii loki ya private, maana hakuna namna. Na kutokana na maongezi haya ambayo JUX aliyafanya na rafiki yake pamoja na caption ya rafiki yake kwenye picha yake hiyo, basi inaonekana kweli inawezekana huyu mdada akawa ni mpenzi wa JUX na ndo akawa ndo mrithi wa Vanessa ambaye amepokea kwa JUX. Na wale ambao walikuwa nadhani kwamba huyu ni modo ameenda kufanya video, basi inawezekana wakawa na matarajio, wakapata majibu tofauti kwamba huyu ni mpenzi wa JUX na hawashuti video kama ambavyo watu wengi walikuwa nadhani. Tafadhali usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa video inapowekwa, lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako. Je, unahisi huyu kweli ni mchumba wa JUX au kuna kingine kinaendelea? Lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako na kutufollow Instagram kama Bongo Fasta.